Hello my lovely people. Hello everyone. So far so good. Niko poa, niko best. Hope kila nyinyi mko, hata nyinyi mko poa, mko salama and I thank God for that. Sababu guys, nawaambianga si kawaida kujiona ukiwa mzima, si kawaida kuona that umeshinda salama, sababu ni wengi wanatarajia but hawajamake. So sio nguvu zetu, ni Mungu tu, tunashukuru Mungu. Na guys, tukiangalia mambo inaendelea kuharibika, mambo inaendelea kuchemka, but for me na hope Mungu yupo. Mungu wetu hajawahi shindwa, ni venye Mungu wetu uchelewa, but the moment atakuja, anakujanga kukamilisha, akujangi kuanza, anakujanga kukamilisha. So nikiangalia naona pale Elvis ameweza kufosiwa aweze kujoin kikundi cha uchawi. Tumeona hadi akivalishwa lile nguo la white pale, but naona akivaa lile nguo kuna vile kuna nguvu ziko pale zinapigana. That way tunaona hao wachawi wanafanya kazi mingi sana ndio Elvis aweze kukubali kuvaa lile nguo, but mimi na hope that kuvalishwa nguo ama kuchukuliwa ukaekwa kwa mambo kama hayo, na Mungu amekuchagua, hata wafanye nini, moto utashuka na hiyo miungu yote itainama na Mungu wetu ataweza kuonekana. It is just for a time being. Sababu tunaambiangwa dhahabu ndio ikuwe dhahabu, lazima itapitia kwa moto. Tunaona yale ambao the team of Senior Dave inapitia. Senior Dave mwenyewe tunaona yale ambayo anapitia, but nitaambia Senior pia ni dhahabu, na dhahabu haiwezi pitishiwa kwa upepo baridi, ni lazima ipitie kwa moto ndio iweze kung'aa vizuri. Na nilisema shida sio Senior, shida ni nyota ya Senior Dave, na ile nyota ni lazima Mungu aifunike na aifiche venye maadui hawawezi wakaipata. Wamejaribu juu chini, tunaona hawa sasa wameingiza Elvis kwa uchawi so that wataweza kutumia Elvis kumpata Senior Dave, lakini wajue venye wamemuingiza kwa ile uchawi, the more Mungu ameongeza nguvu za ukuta wa kuzingira Senior Dave, na the moment wataachilia huyu anaenda kupata Senior Dave, hapo ndipo itakuwa kuokolewa kwa Elvis, sababu Elvis ataokolewa na Senior Dave kupitia kwenda kwa hiyo ofisi, sababu tunajua Mungu wetu ako na nguvu na Mungu hawezi achilia hawa wote wabebwe ati hata Senior Dave akuje kubebwa. Hiyo nayo haiwezi fanyika. Guys, nilisema Senior Dave ni mti hauwezi kauka. Mungu amepanda Senior Dave mahali kuna maji, ati hata kama watachoma ile mti, matawi tu inaweza wither but itachibuka tena. So Senior Dave mnaweza kimbizana na yeye, bravo, uko umekaa pale unajiona wewe ndiye simba. Kuna simba mwingine anayeguruma, zile zingine zote zinainama. Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na nguvu kuliko zile nguvu zingine zote. So saa hizi mnaweza jiona nyinyi ndio kusema, but hata mwende wapi, hata mzunguke hii Kenya mzima, hata mzunguke mwende hadi wapi, hakuna nguvu ingine ambayo mtakaopatana nayo iko na nguvu kama Mungu. We still trust in the Lord, na tunajua Mungu wetu atatenda. Tunajua Elvis hautakuwa mchawi. Ni saizi tu Mungu amewapea tu muda aone ni nini wanaweza fanya, but the time is coming Elvis uweze kung'olewa katika hiyo madhabahu. The time is coming Elvis uweze kuwachekelea, sababu Mungu haezi kubali ukatumika, haezi kubali ukatumika kwa shetani. And guys, nilikuwa nauliza Mtu akiingia pale akumbukangi hata neno moja la Mungu. Sababu mimi naamini if Elvis anaweza tamka tu neno la Mungu pale, hope linaweza mshindania, linaweza mpigania hii vita. Sababu hii vita tunangoja tunaona ni kama inaenda kufika mwisho. Then all of a sudden tunaona upepo mwingine unakuja unaingia unaziba mahali tulikuwa tunaona njia. But for me I hope Mungu bado anatengeneza njia. Kuna vizuizi mingi sana. Before tulikuwa tunasema ni pesa. Kuna vizuizi mingi sana ambazo zinazuilia yule mavingumu kwenda kumalizwa Zanzibar. But hizo zote, hiyo yote ni upepo. Na Yesu Kristo ataamka na hii upepo itaweza kusimama, ndio wafuasi wake waweze kupita. That is what I believe. Mungu alituambia tu tushikilie imani. Aliuliza wafuasi wake, mumepeleka wapi imani? So najua hii ni upepo tu, na boti itaweza kupenya na itapita katika hii bahari, sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Senior Dave, utashinda hii vita. Elvis, Mungu atakupigania. Hatujui nini Mungu anataka kutuonyesha, but for me I believe kuna ushindi mkubwa sana. I believe mtashinda hii vita. Haijalishi mtaipigana aje, haijalishi mtapitia mangapi mkijaribu kuwini hii vita, but mtashinda hii vita in Jesus name. Hamtawezwa, sababu Mungu wetu hajawahi shindwa. Ni lazima muibuke mkiwa washindi. Acha tuwache wajinga wafanye kazi yao, sababu mimi nikiangalia wachawi naona tu ujinga tu, ni kutojua, ni kutojua ambacho wanakifanya na ni kutojua wanajaribu nani. So acha waendelee kung'ang'ana venye wanaweza mpata senior, lakini the moment wataenda kukaribia ile ukuta, ile shoko itawapiga pale, hawatafikiria kurudi pale tena. Watarudi tena katika vikundi zao kuulizana, kwani yako na nini? Kwani nini amejizingira nayo? Lakini ni nguvu za Mungu, watu wangu. Watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video, guys. Bye.